Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Watu 28 wamepoteza maisha nchini Uganda wakati wa maandamano huku zaidi ya watu 500 wamekamatwa kwa mujibu wa polisi. Wagombea kadhaa wa urais wamesitisha kampeni zao wakidai Bobi Wine aachiwe huru. Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi alikamatwa siku ya Jumatano kwa kukiuka masharti ya COVID, polisi walisema. Mgombea huyo mwenye umri wa miaka 38 ameshutumiwa kukusanya makundi makubwa ya watu wakati wa kampeni mashariki mwa nchi hiyo. Mwanamuziki huyo ni miongoni mwa wagombea 11 wanaopambana na Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Uchaguzi utafanyika tarehe 14 mwezi Januari mwakani. Katika siku ya pili ya maandamano nchini humo, maafisa usalama walitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za moto kuwatawanya watu jijini Kampala nchini humo. Waandamanaji wamekuwa wakichoma magurudumu na takataka na kufunga barabara jijini Kampala, na biashara zimefungwa na askari wengi wameonekana barabarani. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza la BBC. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kuandika SAVP Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapozipakia hewani. Jina langu ni Roda Simba.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.